Hello Dar es Salaam, hello Tanzania, Afrika Mashariki na Kati kiujumla, karibuni sana Mpenja TV. Hapa ni sehemu ambayo tunazungumza michezo kila itwapo leo. Kubwa leo nilokuletea mezani kwangu hapa napaita mgodini, sehemu ambayo tunapata madini mengi ya kimichezo na vile ambavyo natamani kufahamu kupitia Mpenja TV. Leo tunakwenda kuzungumza kuhusu umuhimu wa kuwa na wachezaji wenye kimo kirefu. Umuhimu pamoja na hasara zake. Kipi ambacho timu inafaidika kuwa na wachezaji idadi kubwa ya wachezaji wenye kimo kirefu. Kwa sasa Simba wana takriban wachezaji sita kwenye eneo la ulinzi, eneo katikati ya kiwanja na eneo la ushambuliaji wenye futi 6 kwenda mbele. Ni kimo kirefu sana kwa wachezaji wa mpira wa miguu. Je, Simba wamelenga nini? Kuna umuhimu gani wa kuwa na wachezaji kama hawa? Ikichagizwa pia kwenye michuano ya kimataifa Champions League pamoja kule kwenye Super League, kuna wachezaji wengi wenye kimo kirefu kwenye timu ambayo Simba anakwenda kushindana nazo huko. Kwa sasa yuko Fabrice Ngoma ana futi 6, yuko Henock Inonga eneo la ulinzi ana futi 6, mbele kuna John Raphael Bocco ana futi 6, yuko Sadio Kanouté ana futi 6, yuko Fabrice Ngoma usajili mpya huyo ana futi 6, Onana usajili mpya ana futi 6 pamoja na goalkeeper Jefferson Luis akiwa pia na futi 6. Tutakwenda kuzungumza hapa nikiwa na Geoffrey Mwamnyanyi, mchambuzi kutoka Azam TV na mtaalamu pia wa saikolojia. Tuambie kuna umuhimu gani wa timu kuwa na wachezaji wenye kimo kirefu na idadi kubwa kama hii ambayo Simba walikuwa nayo. Simba wamelenga nini, maboresho yao ni yapi? Pasina kusahau pia kuondoka kwa Pape Ousmane Sakho na kurejea kwa Luis Jose Miquissone, kuna kipi ambacho kinakwenda kutengenezwa hapo na kocha Robertinho Oliveira. Naitwa Diego Hussein Mchomu, picha na kupa Oliver Trend. Tunapewa nguvu kubwa sana na UBA, Ujiji Broadcasting Academy, chuo cha uandishi wa habari kinachopatikana Kigoma mjini. Fika chuoni kwenye jengo la shirika la nyumba ya taifa Kigoma mjini pale kwa ajili ya kupata form. Tuko pia na Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Saint Ocean, Simba wa Bahari, tuko nao. Hawa wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa kweli kweli. Karibu sana tuzungumze na Geoffrey Mwamnyanyi, kuna vingi vya kufahamu na kujifunza hapa. Karibu Geoffrey, hali yako?
Salama kabisa. Namshukuru Mungu silalamiki.
Ulalamiki? Hiyo kauli nimeichukua kutoka kitambo sana na bado ninayo. Miongoni mwa vitu ambavyo nakumbuka mara ya mwisho mimi nawe kuonana takriban miezi miwili iliyopita nyuma, mitatu. Niko sawa?
Nafikiri sithibitishi moja kwa moja, ila kwa makadirio ni kweli.
Sawa sawa. Mihangaiko, kazi.
Tuhangaiki, tunapambana.
Tunapambana. Tuna tofauti kati ya kuhangaika na kupambana.
Kuhangaika maana yake hujui unachokitafuta, kupambana maana yake unakijua ila unajaribu kuweza kufanikiwa.
Sawa sawa. Karibu sana Mpenja TV. Umetuheshimisha, umekuja nyumbani kwetu hapa ndio ambapo tunazalisha vipindi. Karibu sana Geoffrey.
Asante sana.
Geoffrey, kubwa ambalo nataka tuzungumze leo ni kuhusu kimo kwa wachezaji wa mpira wa miguu, hasa Simba Sports Club. Huenda hii hoja watu wakawa wanaichukulia kawaida kwa ufahamu wa kiundani zaidi kufahamu umuhimu wa wachezaji kuwa na kimo kirefu. Simba Sports kwa sasa hivi wana takriban wachezaji 6 wenye futi 6 plus kwenye kikosi chao. Ameongezeka Onana ambaye ana futi 6, Jefferson Luis goalkeeper ana futi 6, Fabrice Ngoma, yuko Sadio Kanouté ambaye alikuwa msimu uliopita, John Raphael Bocco, Kennedy Wilson Juma. Kuna umuhimu gani kwa wachezaji kuwa na kimo kirefu hasa kwenye michuano ya kimataifa Champions League? Simba wamelenga nini kwa idadi kubwa ya wachezaji wenye urefu huu?
Sasa umeuliza swali alafu umespecify kwenye Champions League.
Ya, kwa Champions League kwa sababu huko ndo ambapo tuna hata Simba wenyewe wanapatamani sana na kwenye Super League pia.
Ndio maana sasa umelispecify, kwa hiyo nitaacha kuzungumzia maeneo mengine kwa sababu kila kitu kina faida na hasara zake.
Basi tuchukue general.
Okay. Sasa hapo labda pamekuwa huru.
Tuchukue general.
Unajua mpira wa miguu unachezwa na watu, na watu ndio ambao wanaweza kufanya majukumu, na majukumu ya mpira wa miguu ni kwenye maeneo makubwa mawili, ama ucheze mpira chini ama ucheze mpira juu. Juu popote ambapo hawezi kufika mtu, mpira hauwezi kuchezwa, kila mtu atausubiria utue ndio tuanze kucheza. Lakini eneo ambalo linaweza kufikika na wachezaji mpira ukiwa juu, maana yake ni swala la kuugombania na kuucheza. Umuhimu wa kimo unaanzia hapo. Umuhimu wa kimo unaanzia mahali ambapo utakuwa na uwezo wa ufanisi wa kushindana kwenye eneo hasa la mipira ya juu. Kama timu pinzani au kama mpinzani wako angepaswa kunufaika na hilo eneo, Basi na wewe unaweza kwenda kuchallenge hali yake ya kunufaika, kwa sababu na wewe pia una uwezo wa kufika hapo. Lakini kuwa na kimo ni kitu kimoja, kutumia kimo chako ni kitu kingine. Kuna watu warefu lakini hawawezi kutumia kimo chao vizuri. Kwa mfano kwenye hilo eneo la aerial balls. Unaweza kuwa ni mrefu lakini huna tabia ya kuruka, na tabia ya kuruka haitengenezwi kwa sababu kuna mipira ya juu. Inatengenezwa kwa sababu umefanya acquisition ya mpira kwenye namna ya kuruka ukiwa tangu unapata misingi ya mpira. Ndio maana tunao mabeki wafupi lakini wanaweza kwenda hewani na wakacheza mipira ya juu. Lakini kuna mabeki warefu wakashindwa kucheza mipira ya juu. Lakini kuna mabeki warefu ambao wanacheza mipira ya juu na kuna mabeki warefu ambao hawachezi mipira ya juu. Au ukawa na eneo la washambuliaji ni warefu lakini hawezi kuruka juu, na ukawa na mshambuliaji mfupi lakini anaruka juu. Kwa hiyo ukikisema kimo kwa maana ya mtu ambaye ana kimo kirefu, maana yake ni kwamba faida yake inakuwepo kama iko kimo kinatumika kwa usahihi. Kama kimo hakitumiki kwa usahihi, maana yake hakuna faida ya kuwa na iko kimo. Inawezekana ikawa pia ni mzigo, kwa sababu watu wengi wenye kimo pia wanakosa mwendo, kwa sababu ili ukimbie, mechanism ya kukimbia inakutaka ubalance. Kwa mfano kwenye sayansi ya mpira, hasa kwenye eneo la fiziolojia, tunaangalia kitu tunakiita hemispheres. Upande wako wewe wa kulia uko controlled na hemisphere ya kushoto, na upande wako wa kulia unakuwa controlled na eneo lako, I mean, upande wako wa kushoto unakuwa controlled na eneo lako la kulia. Kwa hiyo ili wewe utembee, ndio maana wewe unapotembea mikono yako hauwezi kutembea mikono unaipeleka miwili, lazima ipeleke kwa sababu upate balance, ili upate mechanism ya wewe mwili kupata force ili uweze kumove. Kwa hiyo kwa wale wengi ambao wanakuwa ni warefu, changamoto huwaga ni kubwa sana kwenye kutengeneza mwendo. Kama ni asili yenu, kwa maana ya nyinyi mna maumbile haya watu warefu, kukimbia inakuwa sio shida. Lakini kama wewe ni mrefu kati ya asili ya watu wafupi, kukimbia inakuwa shida. Yaani nikisema kwa mfano Tanzania, ukamzungumza mchezaji kama John Raphael Bocco, si ana kimo cha futi 6. Ukiangalia wachezaji wengi wa Tanzania hawana kimo hicho. Sasa ukimpata wachezaji wa namna hiyo, wengi si kwamba wana uwezo wa kufanyaje, wa kukimbia kwa mwendo mkubwa, ila anaweza akatumia urefu wake kwa sababu ya hatua, akawa anaweza kwenda kwa umbali kidogo. Kukimbia unaweza ukawa ni mfupi ukawa na spidi, kwa sababu swala la kukimbia sio tu ukubwa wa hatua zako au ufupi wa hatua zako, unaziharakisha vipi hatua ulizonazo ndio mwendo unavyoongezeka. Kwa hiyo inawezekana ukawa na hatua ndefu lakini unakimbia kidogo, na unaweza kuwa na hatua fupi ukawa unaziharakisha unakwenda. Ni sawa kwa mfano una trekta lina matairi makubwa, lakini ukienda speed ya 40 na ukienda na speed ya 40 pia ya ice, matairi ni yale yale madogo kuliko ya trekta, lakini mwendo unaweza ukawa ni ule ule. Inategemeana sasa. Kwa hiyo ile speed ndio labda unaweza ukacalculate kama uwezo tu wa engine kuweza kuwa na nguvu ya kukufanya ukimbie. Kwa hiyo swala kwenye mpira kwa mfano kimo, maeneo kadhaa yanaweza kuwa na umuhimu. Eneo la ulinzi na eneo pia la ushambuliaji. Eneo la ulinzi linakupa nafasi hiyo kwa sababu ni concentration kubwa iko kwenye kuokoa. Na kwenye kuokoa maana yake unaweza kuwa ni chini au juu. Maana yake kama timu inayocheza nayo inatumia zaidi mipira ya juu na wewe una kimo na una tabia ya kuruka, maana yake wewe una faida ya kucheza zaidi ya 70% ya mipira hiyo. Kama wewe unacheza eneo la ushambuliaji na unacheza timu ambayo watu hawana kimo kirefu, maana yake unaagiza mipira eneo ambalo wao hawezi kufika na ukaweza kucheza. Lakini kimo peke yake hakitoshi kwenye eneo la kucheza mipira. Kuna kimo na timing. Timing tunaangalia position ya mchezaji anapoenda kusimama ili kumnyima uhuru wa mwenzie kuruka na kuufikia mpira kwenye eneo ambalo unakuja. Ndio maana unakuta wachezaji wengi wafupi wanawazidi wenye kimo, si kwa sababu wao ni wafupi, ni kwa sababu si kwa sababu wanaweza kuruka zaidi pengine kuliko hao warefu, ila kwa sababu wanaenda kutime eneo ambalo yeye angesimama angeugusa ule mpira, yani mpinzani wake angeugusa mpira au angecheza mpira mapema kuliko yeye. Kwa hiyo akienda huyu mfupi kutime kwenye lile eneo, wewe mrefu unashindwa kwenda kuufikia ule mpira kwa sababu utakuwa haupo kwenye position ambayo mpira utafikia kwenye hilo eneo. So si jambo tu la kwamba unafaidika peke yake, unaweza kuwa pia kupata hasara. Kwenye eneo kwa mfano la goalkeeping, goalkeeper mrefu pia ana faida. Vipimo vya goli la mpira wa miguu kwa watu wazima, kwa sababu yanatofautiana. Watoto wana vipimo vyao na wakubwa wana vipimo vyao. Vipimo vikubwa kwa wachezaji wakubwa, kwa maana walioingia kwenye soka la ushindani, at least ule upana, ule mwamba ule una futi 24, alafu pembeni na futi 8.
Goalkeeper ambaye ana futi 6 walau akiwa anafanya diving au akiwa anakaa kwenye goli ana uwezo wa kuenda sehemu kwenye mwamba na mwamba kwa urahisi zaidi kwa sababu ya kimo chake. Kwa sababu tayari akishakuwa amejikunjua anapunguza ukubwa kwa sababu ya yeye pia kimo chake kuwa kirefu. Lakini pia itategemeana na namna ambavyo yeye ana flexibility, uwezo wake wa kutoka kwenye eneo alilopo kwenda kwenye hilo eneo. Kwa unaweza ukawa ni goalkeeper mrefu lakini huwezi kufanya diving. Ukawa pia kimo chako hakikufanyaje, hakikusaidii. Lakini ukawa mrefu na unafanya diving na una flexibility, uko mobile, unaweza kunyumbuka, unaweza kufika na ukaweza kucheza mipira. Lakini kwa magolikipa wengi warefu kinachowatesa ni kwamba akiwa mrefu anapata faida ya kwenye maeneo haya ya juu, lakini eneo la chini kuweza kushuka haraka inakuwa ni changamoto kwa sababu anakuwa mbali na center of gravity. Kwa hiyo na ardhi ilipo. Kwa hiyo mpaka ashuke anajikuta ana safari ndefu ya kutafuta hiyo ardhi kuliko magolikipa wafupi. Na hivyo hata kwa wachezaji wafupi, mchezaji mfupi ambaye amejengeka vizuri kwenye stamina kumwangusha ni ngumu kuliko mchezaji mrefu. Ndio maana ukipata mchezaji ambaye ni mrefu alafu ana mwendo akiwa anacheza kwenye eneo la ndani, nafikiri mchezaji wa kumng'ang'ania. Hapa Tanzania kuna baadhi ya wachezaji. Mwangalie mchezaji kama Kelvin Kijiri, ni mrefu, nafikiri futi 6 kafika, lakini bado ana pace kwa maana ya mwendo. Washambuliaji wengi sana au wachezaji wengi sana ambao ni warefu unakuta hawana mwendo. Unaweza ukafikiri ana mwendo kwa sababu ya kupiga hatua, lakini kuna washambuliaji ambao ni wafupi wanaweza kuwapita kwa sababu ya speed yao kuwa kubwa zaidi.
Kwenye upande wa goalkeeping umegusia kuhusu kuna futi 6. Jefferson Luis hizo anazo. Tumeona video zake nyingi akifanya mazoezi. Nataka tuzungumze kiujumla, Simba wanafaidika na kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wenye kimo kizuri kama hiki kuelekea kwenye michuano ambayo wanakwenda kushiriki msimu unaofuata.
Ni nature ya mashindano, na nature ya mashindano inategemeana na tabia za maumbile ya maeneo ambayo hizo timu zinatoka. Kwa mfano ukiangalia unacheza kama na Mamelodi Sundowns, wachezaji wao wengi si kwamba wana kimo kikubwa sana kirefu. Kwa hiyo wewe huhitaji sana wachezaji ambao ni warefu sana. Unahitaji wachezaji ambao wanaweza kunyumbuka kwa sababu wao wanacheza mpira ambao ni ball players wengi, wanagusa zaidi mpira kuliko kushughulika na wewe kwenye mipira ya juu. Lakini cheza na timu kama za kutoka Afrika Kaskazini, unakutana na watu ambao ni miamba wamekwenda juu. Au ukakutana na timu kwa mfano kutoka nchi za Afrika Magharibi, unakutana na watu kweli kweli. Hebu chukua mathalan mchezaji kama Isa Aliyu Ndala wa Azam FC. Ni mchezaji ambaye kwa wao huko ni kimo chake ni average. Yaani kuna watu ambao wana maumbile kweli kweli. Nani Aliasane Diao, unaona alivyokuwa. Yaani Azam, wachezaji wengine wa Azam wanamshangaa kwamba ni mchezaji mwenye umbile kubwa au kwa maana ana kimo kikubwa. Lakini yeye kwa mazingira yanatokea ni mchezaji ni kimo cha kawaida kabisa. Sasa kwa wale ambao vimo vyao ni vya yani kwao kwa nature yao iko kimo ni kawaida, haiwasumbui kuwa na kasi wala haisumbui kucheza mpira. Ukikutana na wachezaji wa namna hiyo alafu wewe una kimo kidogo au kifupi, alafu yeye yuko kwenye hali yake ya kawaida, wewe unateseka, nafikiri ndio faida inaanzia hapo. Kwa hiyo inakupa balance kwamba ukikutana na timu za kawaida unaweza kucheza nazo, ukikutana na timu ambazo kimaumbile kwa asili yao wana kimo kikubwa pia uweze pia kubatwa nao. Na hii inajikita zaidi kwenye physical battle, yani namna ambavyo migongano yenu itatokea ili uweze kuwa na hiyo nguvu ya kuweza kugongana, ama mnagongania juu au mnagongania chini, lakini walau uweze kuwa kama ni juu option hiyo uwanyime wao kuweza kuwa free zaidi, kwa sababu leo nyinyi mnaweza mkaamua kucheza mpira chini kwa sababu tukajua nyinyi kimo chenu kidogo, tukawanyang'anya mipira, tukawa tunaagiza tu mipira juu, tunajua mfiki, tunacheza mipira yote ya header, tunafunga magoli. Yanga walicheza na walikuwa nafikiri US Monastir, walifunga magoli mawili kama kumbukumbu zangu ziko sahihi.
Kuna striker mmoja kuwa mrefu hivi.
Simba walicheza na Wydad, wakakutana na yule Msenegali
Ya, ikiwa kule ugenini.
kule ugenini, nani Junior Sambu.
Sambu Junior Sambu.
Kimo kile kinakutesa kidogo kuona namna ambavyo unacheza. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza, lakini sasa unaweza kumchukua kwa mfano Sambu ukamweka na kwa mfano angekuwa labda ni Yanga wanacheza Wydad anacheza na Yanga. Unaona kwa mfano Dickson Job wa Yanga alivyo na timing nzuri kwenye eneo la kucheza mipira ya juu, anaweza kumfanya akashindwa pengine kucheza. Ukamweka Enoki Inonga Baka, anaweza kumfanya akashindwa timing, sio kimo, timing, anaweza akaenda pale akasimama na akashindwa kuicheza.
Zamani tulikuwa tuna miaka nyuma kuna mtu kama George Magere Masatu. Alikuwa kimo chake si kikubwa hivyo kulinganisha na wachezaji wengine. Lakini ukimkuta amefanya clearance ya juu unashangaa, huyu mtu kachezaje? Lakini sasa kuna maeneo ambapo kimo hata uruke vipi hauwezi kufika kwenye hilo eneo. Mfano kama unamweka Junior Sambu au ile Aliasane Diao wa Azam, unamweka na Kibwana. Umenielewa eh? Afiki. Au unamweka Aliasane unamweka na Mohamed Hussein Shabalala. Kimo kinakukatalia, yani hata uruke vipi, labda uchukue kitu uweke alafu ndio uweze kuruka. Kwa hiyo kuna hayo mazingira ambayo uwiano wa kimo hata ufanyaje bado aliyekuwa na kimo ananufaika, lakini kunufaika kwake inategemea na position ambayo anasimama. Yani challenge hapo kwenye kimo unanufaika kama umesimama kwenye right position. Kama hujasimama kwenye right position, kimo chako kinakuwa pia ni sehemu ya kupoteza timing kwa wengine.
Hasara kubwa ya kuwa na wachezaji wenye kimo kirefu, kuna faida na hasara. Tumegusia faida hapo. Hasara ni ipi?
Wengi sana hawana agility. Si agility ni unakuta kwa mfano mchezaji anakimbia alafu anatakiwa awe na anaweza kubadilisha direction akiwa yuko kwenye mwendo. Yani tunakimbia alafu unaona kwa mfano alivyokuwa anacheza Fiston Kalala. Tunakimbia alafu mimi nabadilisha ulikodhania ulipo anticipate na kwenda siendi huko, nabadilisha mwelekeo naenda sehemu nyingine. Au kama alivyokuwa anacheza Pape Ousmane Sakho Simba, anakuonyesha kama anakwenda kulia afu ghafla anabadilisha mwelekeo anaenda kushoto. Nyie mnaweza mkafikiri mabeki ni wazembe kwamba hao wamemwachaje anaingia tena huko. Mayele alifanya hivyo akiwa na timu ya taifa, hata goli la juzi alilofunga akiwa na timu yake ya taifa ya Kongo alibadilisha mwelekeo. Mayele alifanya hivyo, alimfunga Juma Kaseja akiwa na timu yake ya taifa ya Kongo. Mayele alifanya hivyo alipowafunga Simba kwa mara ya kwanza alipokuja. Amefunga magoli mengi ya namna hiyo. Unapata unyumbulifu hiyo pia agility kwa Jean Baleke. Amefanya hivyo akifunga magoli mengi sana. Anaweza kukwambia anaenda kushoto na shangaa ameenda kulia. Na wachezaji ambao wana uwezo pia kugusa mpira kwa miguu yote, kwa maana uwiano wao kuchezea mpira miguu yote walau unakaribiana. Kama si asilimia 40 kwa 60 basi walau 50 kwa 50. Mchezaji ambaye ili uwe na agility hauwezi kuwa ni mchezaji mwenye agility kama una asilimia kugusa mpira kwa asilimia pengine 10 kwa 90 kwa maana ya uwiano wa kimiguu. Sasa wachezaji wengi warefu iko kitu wanakikosa, kwa sababu yeye ukitaka uweze kufaidi huduma yake, uweke mpira mbele, atumie mwili wake aingie aweze kufanya kazi. Lakini kwamba atakwenda awe na hiyo uwezo wa kunyumbuka au awe na flexibility kubwa, amejikunjua, amefanya, ni wachache sana. Ndio maana unakuta akishaenda anakuwa kama ameenda. Ukimpigia pasi ya nyuma, na tunasema mtu amekupigia pasi amekuchuuza. Yaani inapita nyuma yako alafu unaiangalia tu hivi. Si rahisi kwa yeye uweze tena kutana kuchukua ule mpira. Unakuta amepita. Lakini wachezaji wafupi unaweza ukampigia pasi ya kumchuuza na hapo hapo akagaili akachukua mpira na akaanza safari. Kwa hiyo moja kati ya hasara kubwa ni kwamba, au changamoto yao kubwa ni kwamba inaweza kawa kama hana agility akawa ndo sehemu ya kuulia mashambulizi kama mmemweka kama targeted man, kama anacheza kwenye eneo la ushambuliaji. Eneo la kiungo kuwa na mchezaji mrefu inawezekana akawa anawapa shida zaidi, kwa sababu wachezaji wengi wa eneo la kiungo warefu wanacheza slow. Yani utamuona ni very accurate kwenye kupiga pasi. Ana uwezo wa kupiga pasi kwa usahihi sana, lakini si mtu sahihi sana kwenye eneo la kwamba atakupa kile kitu cha spidi kwenye namna ya kwenda. Anaweza kuwa na faida ya kujua kukadiria. Kwa mfano wewe unataka kudribble uelekee upande gani, urefu wake ukaweza kuzuia njia ya wewe kutembea, lakini kwa maana ya kuichukua timu, kukokota mpira, kuifanya kuact kama catalyst, yani kutoka kwenye hii hapa katikati au tutoke hapa, mimi ndio nio mwanzo wa spidi yangu kwenda kubwa, wengi wanakuwa wako hivyo. Wachezaji wengi wanacheza kwenye eneo la midfield wenye mwendo, wenye mnyumbuliko, wanakuwa ni wenye kimo cha wastani au wafupi. Na hiyo sasa, kwa sababu hauhitaji mipira mingi ya kucheza hapo juu katikati, ndo kwenye moyo wa timu. Nafikiri kimo kinasaidia zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la ulinzi ambao unajumuisha pia na eneo la goalkeeping.
Tumegusia uzuri hapo, nafikiri mwanamichezo atakuwa ameelewa. Nataka tuhame kidogo. Simba wamemrudisha Luis Miquissone. Na kuna taarifa leo wametangaza kwamba nyota wao Pape Sakho hayupo tena kikosini sababu amefanya biashara ya kumuuza kuelekea Ufaransa. Luis Miquissone anakuja kuongeza nini Simba na kile ambacho kwa anakifanya Pape Sakho. Kuna uwezekano ukawa mbadala wa Sakho ni kurudi kwa Miquissone, ama kipi ambacho na Simba watarajie kwenye uwezo wa Miquissone ambao kiufundi unamtazama akiwa uwanjani?
Ni wachezaji ambao wanakupa vitu kadhaa vinavyofanana.
Lakini baadhi ya vitu vinatofautiana. Kwanza, ili mchezaji akupe kitu inategemea yupo kwenye ubora gani. Watu wengi, kwa mfano washabiki wapenzi wa Simba na wanamichezo, wanayo kumbukumbu ya mwisho ya uwezo wa Luis Miquissone kwa sababu alifanya performance ya kiwango cha juu kiasi ambacho Pitso aliona kuna umuhimu wa kumchukua na kwenda kucheza Ahly. Kwangu mimi sitaki kuamini kwamba ilikuwa ni project per se ya Ahly. Nataka kuamini pengine ilikuwa ni technical opinion ya Pitso juu ya kumtumia Luis kwenye timu yake. Na ndio maana hata kwa mfano ukiwasikiza wenyewe watu wengi wa management ya Ahly wanazungumzia habari ya kwamba wanaona uwezo wa labda Luis Miquissone, wao wanaweza kawa na uwezo, kuna wachezaji wengine wa ndani wenye uwezo kama wa kwake. Lakini nataka kuhakikishia moja kati ya wachezaji ambao wana determination kubwa ni Luis Miquissone, na hicho peke yake kinaanza kumtofautisha na Pape Ousmane Sakho. Mimi huwa na categorize wachezaji kwenye makundi matatu. Na active players, kuna inactive players na moderate active players. Nikisema active players nazungumza wachezaji ambao wanautaka mpira muda wote. Yaani akiwa uwanjani yeye anashughulikia zaidi tactical plan kuliko kushughulikia technical ability. Anashughulikia zaidi timu inanufaika nini kuliko kuwafurahisha watu juu ya kile alichonacho yeye. Kwa hiyo ukimwangalia Luis anakupa zaidi faida kwenye tactical plan kuliko ambavyo Sakho alikuwa anakupa kwenye technical ability ambazo anazo yeye. Yaani ukimwangalia Sakho alikuwa anaweza kuaccelerate, akaamua kucheza siku hiyo, utamuona amekwenda, ameingia, amefanyaje, lakini kuna vitu lazima kwanza awastopishe, mumpigie makofi yeye. Lakini Luis yeye atakupa kitu cha timu, alafu makofi utachagua uipigie timu au umpigie yeye. Sasa hiyo ndio inatengeneza balance ya timu kwa maana ya faida kwenye namna ya kiuchezaji. Sasa ukimchukua Sakho na Luis wanaanza kutofautiana kwenye ile la determination. Determination ya Luis Miquissone ni kubwa kuliko ya Pape Ousmane Sakho, kwa sababu yeye anachokiangalia anatumia uwezo wake kuinufaisha timu. Sakho alikuwa anaweza kunufaisha timu, lakini kwa sehemu kubwa mpaka mumtazame yeye. Kwa hiyo mimi kwangu Luis ni active player, wakati Sakho anaingia kwenye moderate active player, yani yule mchezaji wa daraja la katikati. Siku akiitaka mechi atawafurahisha, siku akiwa hahitaji mechi mnaweza mkajiuliza mnamuuza lini. Kwa hiyo iko kitu kwa kina mimi namweka hivi. Lakini kuna wale wachezaji ambao ni inactive. Mchezaji ambaye ni inactive ni yule mchezaji ambaye yeye ili akupe kitu mwambieni kwamba timu yote iko mikononi mwako.
Aambiwe.
Yani mwambieni, yani anatakiwa mumfanye yeye mfalme kwenye timu. Msipomfanya mfalme hawapi chochote. Yani iwe mnamtaka au mtaki acheze, yeye hakupi chochote. Na hao wachezaji ni wale ambao wanajua sana mpira, wana uwezo mkubwa sana, ila mpira kwao si jambo la kuwashangaza kama nyinyi ambavyo mnashangaa. Yaani nyinyi wakati mnashangaa uwezo wake anajiona ni mchezaji tu, anaona jambo la ya kawaida tu. Sasa hao ni inactive players. Sasa ukimchukua Luis, yeye yupo kwenye active players. Tactical nafikiri Simba wanakuwa wamefanikiwa kama ubora ambao waliondoka nao utakuwa ni vile vile au utakaribiana na vile au umezidi vile. Kama atakuwa ameshuka kiwango chake itakuwa ni changamoto. Kilichopo kwa mfano kwenye sayansi ya mpira ni kimoja. Class ya mchezaji huwa haiwezi ikafa mara moja. Kinachoweza kufa mara moja ni form. Yaani kama ulikuwa umeperform vizuri kwa sababu tu umefruku, umezunguka hapa na hapa, imetokea jua, nyota imewaka, basi ujue hata ukirudi ujue kuwaka tena ni changamoto. Na ndo kazi tuliona kwa mfano kwenye eneo la washambuliaji wengi wa nchi za Tanzania. Yani form za washambuliaji wengi wa Tanzania kufunga magoli 10 plus ni kwa sababu tu ya form, sio class. Ukitafuta mchezaji mzawa ambaye amefunga magoli 10 plus kwa misimu walau minne, ukimuondoa John Raphael Bocco umpati kwa Tanzania kirahisi. Yaani utampata sijui mmoja kafunga msimu mmoja, baada ya hapo anayeyuka. Utapata mwingine baada ya hapo anayeyuka. Lakini daraja ndio linakuthibitisha kurudia kile kitendo cha kufanya bora mara nyingine mara nyingine. Alikuja hapa Jocelyn Amissi Tambwe akafunga misimu kadhaa, ni mfungaji bora. Amekuja Meddie Kagere misimu kadhaa, mfungaji bora.
Baadaye alikuwepo hata Emmanuel Yoku hapa nyuma akasumbua kufunga magoli kadhaa, mfungaji bora. Kipre Cheche alikuwa anaonyesha ubora wake. Kuna wachezaji ambao ukiwataja amekuja Fiston Kalala Mayele amethibitisha ubora wake, na wanaweza kuthibitisha hivi kwa ligi tofauti tofauti. Amefunga Uganda, amefunga kwa mfano Jean Baleke amekuja tu mechi chache, lakini amekuonyesha kwamba ana kitu anakifanya. Akiwa Kongo amefunga, Mayele akiwa Kongo amefunga, daraja linazungumza. Saido Ntibazonkiza amekuonyesha ubora wake. Akiwa na timu ndogo mid table kwa maana Geita amekuonyesha ufanisi wake. Amekuja Simba ameonyesha ufanisi wake. Alipokuwa Yanga alionyesha ufanisi wake, ama kwa kuassist au kwa kufunga. Kwa hiyo ukimchukua Luis unagundua tayari ashatengeneza daraja. Sasa mwalimu ataliactivate vipi daraja inategemeana na aina pia ya mwalimu. Mwalimu aliye naye Simba ni utilizer au ni mwalimu ambaye ni developer? Kama ni utilizer, manake anakutaka wewe mchezaji uwe uji enhance mwenyewe kiwango chako uwe bora, alafu yeye atumie maarifa yako. Lakini kama mwalimu ambaye ni developer, manake ukiwa na kiwango cha chini ana uwezo wa kukipandisha na akaweza kutumia faida ya kile ambacho amekipandisha kukutengenezea daraja lako. Kwa hiyo ukimtazama Luis, daraja lake ni kubwa pengine kuliko hata Pape Ousmane Sakho. Lakini ufanisi wa timu ni hiyo. Lakini tactically kiuchezaji, Luis anakwenda kuongeza balance ya timu. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kupa nafasi ya kuzuia na kushambulia kwa wakati mmoja. Yaani ukiwa na Luis ni kama uko ndani na catalyst. Kuna wakati timu inaweza kaa iko chini, yeye akawa anawaambia kimatendo akiwa uwanjani kwamba sasa hivi tunatakiwa tucheze. Kwa hiyo nyinyi mkimuona anavyocheza, nyinyi mnakuwa inspired kwamba ala, kumbe kuna watu tunatakiwa tuinuke sasa. Activation ya kiuchezaji inatokana pia na tabia zake mwenyewe halisi za kiuchezaji. Kwa hiyo unakuwa na mchezaji shindani, mchezaji ambaye wewe ukiwa ni beki utamani umkabe, na pia akiwa anakukaba pia utamani akukabe, kwa sababu anakusumbua muda wote wa kukaba na anakusumbua pia wakati wote wa kukushambulia, lakini ana energy pia tenki lake. Na ukiangalia umri wake, age ya miaka tunaangalia 25 mpaka miaka 29 ndio kipindi cha climax ya kucheza mpira. Mchezaji ana enjoy ukomavu wake wa kiuchezaji. Kwa hiyo nafikiri kama atakuwa kwenye ubora na hata apata majeraha, basi inawezekana Simba akawa amefaidika tactical, lakini pia kwenye spirit ya timu kwa maana ya saikolojia ya wachezaji inaweza kuwa boosted na motivation ambayo anakwenda kuitoa.
Hapa panaitwa mgodini. Nimechukua madini, mwanamchezo pia amechukua madini. Kazi nzuri Geoffrey.
Asante pia ninyi.
Nashukuru sana kwa ujio wako. Binafsi nimejifunza vingi sana, nimefahamu kile ambacho kwa nataka kufahamu kwa undani.
Asante sana.
Ya, pasi na shaka utakuwa umeelewa, umefahamu, umefurahi, umejifunza kwenye kile ambacho tumezungumza hapa tangu tumeanza mpaka hivi ambavyo tunatamatisha. Naitwa Diego, nilikuwa nazungumza na Geoffrey Mwamnyanyi. Umefahamu umuhimu wa timu kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wenye kimo kirefu na hasara zake pia. Tumeeleza kiundani hapa, sina kumsahau Luis Jose Miquissone pamoja na kuondoka kwa Pape Ousmane Sakho ambaye ameuzwa kuelekea Ufaransa. Sina la ziada, nikushukuru sana wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Mpenja TV, nikwambie tu asante kwa kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.